Bismillahirrahmanirrahim. Mimi naitwa Alhaji Shabani Sakilalo, mwenyekiti wa Baraza la Kiislamu BAKWATA wilaya ya Chemba, lakini pia vile vile mwenyekiti wa CCM wa wilaya ya Chemba.
Ndio mwenyekiti, tumeona shehe wa mkoa alipofika hapa mapokezi yalikuwa makubwa. Nini siri ya mafanikio?
Kwanza nataka nikuambie Sheikh wa mkoa ni kipenzi cha Waislamu katika mkoa huu wa Dodoma, lakini pia na mikoa mingine. Kama unakumbuka hata kipindi fulani alifika Singida, walimpokea zaidi. Sasa shekhe wetu ni kipenzi cha watu, na ndio maana ulipoona alipoingia tu hapa Msaada katika wilaya, katika kata hii ya Msaada, watu wote wana mapenzi na yeye. Lakini vile vile ukitegemea sana dini yetu ya Kiislamu inakuwa huwa wanapendana sana watu, na sio hiyo kupendana watu tu, lakini wanapenda wote wao, Waislamu wa kiume, Waislamu ama wasiokuwa Waislamu, wote wanawapenda watu. Ndio kazi kubwa ya dini yetu hii ya Kiislamu.
Ujio wa shehe wa mkoa hapa katika kata ya Msaada unafunza nini kama viongozi?
Ujio huwa Sheikh wa mkoa, kwanza tutajifunza mambo mengi sana na yale atakayotuagiza vile vile katika masuala ya dini, lakini yeye ni anafuata kauli ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, jitambue, badilika, wacha mazoea. Kwa maana huko nyuma kama tulitoka na mazoea yale ambayo tuliokuwa tunayo, lakini sasa tubadilike. Na hiyo ndo kauli mbiu ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, na hiyo naye vile vile anaendelea kuidiriki zaidi Mheshimiwa Shekhe wetu Alhaji Sheikh Mustafa Rajabu, shekhe wetu wa mkoa wa Dodoma, na hiyo anaendelea kutusisitiza vile vile kwamba lazima tujitambue na kuweka miradi zaidi.
Nikija okay, tukija kwenye miradi hapo hapo ambao Mufti anasema jitambue, badilika, acha mazoea. Nipe mtazamo wako katika swala zima la kiuchumi katika wilaya ya Chemba hususan waumini wa dini ya Kiislamu.
Kwanza mtazamo wa kiuchumi, kwanza tumeendelea kushika na viwanja vingi sana katika wilaya yetu ya Chemba, pale makao makuu ya wilaya. Tuna kiwanja chetu pale kina takriban kina eka 9 na tumelipia milioni 18, lakini bado kama milioni 6, na tunaendelea na Waislamu wote wanachangia katika wilaya hii, na tumelipia tayari milioni 13, bado kama milioni kama 6 hivi. Lakini na hata hivyo mikakati inaendelea.
Mkakati?
Tumetembelea Waislamu, Baraza la Mashehe limeenda kutembelea na kuhamasisha Waislamu kuweza kuchangia walau kila kata basi kutunisha ule mfugo, tumalizie kabisa lile deni. Lakini tukimaliza hapo hapo tumechimba na maji katika eneo hilo,
Okay.
ambalo tunatarajia sasa hivi na msikiti pale tupate uwezekano wa kujenga zaidi pale msikiti wetu wa wilaya. Naam.
Umesema mna eneo takriban hekari 9.
Naam.
Malengo yake katika eneo hilo ni yapi?
Kwanza ni kujenga msikiti mkubwa, lakini pili kujenga madrasa, lakini tatu kujenga hospitali ya wilaya, lakini nne kujenga chekechea cha watoto wadogo, wanafunzi wao wanasoma pale. Ndio jambo ambalo tuliokuwa nalo pale katika wilaya yetu hii ya Chemba.
Nikutakie kila la heri.
Alhamdulillah, nakushukuru sana nyie pia vile vile. Alhamdulillah.